Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo insha Allah tutazungumza kwa ufupi makruhat al-udhu, yanayochukizwa katika kutia udhu. Ndugu zangu Waislamu, tukisema neno hili makruhat, yanayochukizwa, maana yake ni kwamba haipendelewi kuyafanya wakati unapotia udhu, na mwenye kuacha akawa hayafanyi basi anapata thawabu kwa nia yake hiyo. Ama yule ambaye kama atafanya basi hatopata adhabu wala kupata iqabu yoyote. Miongoni mwa hayo ni alwudhuu qa'iman, ni kutia udhu hali umesimama, ikiwa hakuna dharura yoyote, basi ni kukaa kitako, ikiwa kuna sehemu itaruhusu au kuna vitu maalumu vya kukaa, basi ni kukaa ukatia udhu. Jambo la pili yanachukizwa atahadduth, ni kuzungumza na mwenzako bighairi dhikrillah, bila kumtaja Allah. Ni mazungumzo tu ya kawaida, lakini hakuna kukumbushana wala kumtaja Allah. Basi jambo hili si vizuri kuwa nalo wakati unapotia udhu. Jambo la tatu, al-israf fi sabbi al-ma, kufanya israf katika kumwaga maji au kutia maji. Unapaswa uchunge utie udhu kwa mujibu wa maji na kiasi cha kiungo. Jambo la nne, aziada tu, kuongeza katika viungo vinavyooshwa mara tatu, wewe ukaongeza mara nne, mara tano, au kiungo kinachopanguswa mara moja, wewe ukaongeza mara mbili, mara tatu. Jambo hili halipendelewi. Na jambo la tano, ndugu zangu Waislamu, atawadhu, kutawadha fi mawdhi'in najasin lialla yatanajjasa minhu, asije katawadha katika sehemu zenye najis ili isije ikamwingia najis kutoka kwa mwili wake au nguo yake. Jambo la sita, ndugu zangu Waislamu, na la mwisho insha Allah, ni ataarri inda al-udhu, kuwa uchi, yani hujavaa nguo wakati unapotia udhu, ikiwa uko ndani sehemu, yani chumbani au jikoni au yani chooni au popote pale, basi ikiwa uko peke yako chooni au popote pale uko peke yako, basi si vizuri. Ama ikiwa na watu wanakuona inakuwa ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mwa yale ambayo haipendelewi kwa Muislamu anapotia udhu akayafanya haya. Ajitahidi atie udhu amekaa kitako, amtaje Allah, achunge anapotia udhu yale maji asifanye sirafu, asiongeze wala asitawadhe sehemu za najisi, na jitahidi kujistiri vizuri anapotia udhu. Wallahu a'lamu wa ahkam.